Mzigo unaanzia kwa huyu jamaa hapa, mezani mwake ameweka glasi tatu. Moja ilikuwa haina chochote, lakini mbili zilikuwa zina risasi. Kisha akawa anataja majina kadhaa ya watu, akainua glasi moja yenye risasi mbili na akamimina kimiminika, kisha akaweka risasi moja kwenye trigger, yani kwenye bastola yake. Lakini alipotaka kujiua ilishindikana kabisa. Huyu jamaa anaitwa Champion. Baadaye Champion ameingia supermarket akiwa yuko pale anatafuta cha kubeba, wanaingia majambazi wawili. Bila uoga, Champion anachukua mtutu wa bunduki na kuweka kichwani mwake na kutaka amuue. Kitendo kile kilimpa wasiwasi sana yule jambazi, maana aliona kama vile mtu ameji overconfidence moja kwa moja. Na ndio pale pale Champion akaitumia ile nafasi na kuwaangusha wale majambazi chini. Lakini ghafla akili yake inahama kabisa na kumkumbusha matukio mengi sana ya vita. Usiku ule usingizi haupatikani kabisa kwa sababu kuna baadhi ya kumbukumbu zilimwandama sana kichwani mwake. Alijaribu kufanya mazoezi pia, lakini bado ilishindikana kuwa sawa. Asubuhi kumekucha, anaamshwa na kelele za mlango. Alistaajabu sababu hakuwa na ugeni wowote ule. Kumbe alikuwa na dada yake anaitwa Cindy. Champion alisahau kabisa kama dada yake alimwambia anakuja na alikuwa anapaswa kwenda kumpokea airport. Ila Cindy hakuridhika kabisa na hali ambayo kaka yake yuko nayo. Yaani alikuwa kama chokoraa hivi. Alimwambia yuko mjini kwa siku kadhaa tu na ni kwa ajili ya ndoa ya rafiki yake, kisha atarudi zake Brazil. Alimwelezea kuhusu charity anayoifanya na alikubaliana naye tu, maana hakutaka kabisa kugombana naye ndugu yake. Kabla hajaondoka alimpatia dawa fulani hivi ambazo alizinywa na kumwangalia sana kaka yake, yani alicheka sana. Asubuhi ameondoka na kumwacha kaka yake, lakini baada ya masaa kadhaa maaskari wawili Catalina na Paulo wanaokota mwili wa Cindy ufukweni na ni shambulizi ndo linaonekana. Habari zinafika ubalozi wa Marekani na haraka sana Champion anapewa taarifa za kusikitisha mno. Haraka bila kupoteza muda akachukua ndege na kuelekea zake Brazil. Upande wa pili kuna detective anaitwa Santo Diago yuko na Carlo. Muda huo wako katika operation maalum ya kukamata wahalifu. Wapo katikati ya mission yao, anakuja Catalina na Paulo. Wanaleta taarifa juu ya mwanamke wa Kimarekani aliyekutwa ufukweni. Walienda na baadhi ya vitu walivyovipata katika eneo lile la tukio. Baada ya kutoa ushirikiano, Santo Diago akaanza kumsema Catalina kwa kuonyesha kujali sana kuhusu watu wengine na kuacha majukumu yake binafsi. Jinsi alivyokuwa akizungumza ilimpa Catalina mashaka kuwa inaweza kuwa anahusika na yale yote, yani Santo. Wakiwa pale wanatokea wahuni na kumpiga na jiwe la mgongo Santo. Pale pale kikataka kuchafuka, maana maaskari na genge la wahuni wote wakajikuta wamekaa tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa mtazamo wa haraka haraka, Santo akaona wao kwa wachache sana kuliko wenzao, kwa hiyo akaomba wapambane, yani pambano moja hivi kali sana. Watu wote macho yao yalikuwa pale, maana kama askari akishindwa basi wataacha wahalifu wote ambao wameweza kuwakamata, lakini kama wakishinda wataenda nao kituoni bila usumbufu wote ule. Carlo anafanikiwa kushinda pambano. Santo alicheka sana na alitaka waondoke haraka kabla balaa halijawashukia, yani halijawa kubwa. Wakati huo Champion tayari anazurura katika mitaa ya Brazil. Amekutana na jamaa yake mmoja wa kitambo sana ambaye ndio alimpatia taarifa kuhusiana na mdogo wake kupitia ubalozi wa Marekani uliopo kule Brazil. Wakiwa pamoja wakaenda hospitalini ambapo Champion anamshuhudia dada yake akiwa kwenye hali mbaya sana, yani yuko ndani ya koma. Hali ile ilianza kumkumbusha mambo kadhaa huko nyuma, yani ya kutisha mno. Kabla hajaongea chochote kile, Santo anaingia na Manley anamtambulisha Santo kwa Champion kwamba askari anayefuatilia kwa ukaribu sana swala hili. Santo aliomba Champion akae mbali kidogo, yani akae pembeni, asijihusishe na hili swala kwa sababu polisi wako pale kwa ajili ya hilo. Baada ya pale, Santo na Champion wanakatiza katika kona mbalimbali za Brazil, huku Santo akimwelezea uhalisia wa vijana wa eneo lile wanaoishi kwa kufanya uhalifu tu. Amefika na kukutanishwa na Catalina. Wakiwa wanafahamiana, kuna mlio ulisikika haraka sana. Champion akaipora bastola kutoka katika kiuno cha Catalina, kumbe ilikuwa ni bomba la gari tu. Kitendo kile kilifanya wahuni wasanuke pia. Santo akamwambia Catalina awe makini sana na huyu jamaa Marekani. Baada ya pale, Catalina akaanza naye safari ya kumpeleka mahala fulani hivi, lakini alimpatia historia fupi ya nchi yao na raia wao. Baadaye ameenda hospitalini, lakini anakuta dada yake ana hali mbaya sana. Haraka anawaita madaktari, lakini anakumbuka muda mchache uliopita alipishana na daktari mmoja hivi, lakini baada ya yeye kutoka tu hali ikabadilika pale pale. Inaonekana kama kuna mtu ambaye alikuwa na lengo la kumaliza kabisa kazi. Amekutana na Manley pamoja na Santo na kuelezea jambo lile, huku akiomba Santo amalize haraka sana upelelezi wake kabla yeye hajaingilia kati. Kisha akaenda eneo ambalo mwili ulipatikana na kufanya uchunguzi wake kimya kimya. Alijaribu kuulizia watu wengine waliokuwepo pale, lakini alistaajabu kuona cheni ya dada yake anayo jamaa fulani hivi, yani bila kuuliza alikichafua mapema sana. Champion aliwapa mkwara wa nguvu sana, maana akili yake yote alijua kwamba hao ndio walikuwa wanahusika kabisa na kile ambacho kimemtokea dada yake. Anatokea Catalina sasa na kuzuia ugomvi ule. Kumbe ile picha jamaa pia anayo, na kwa madai yake ilisema kwamba hiyo cheni ilikuwa ni zawadi iliyopewa mdogo wake na Cindy. Kisha akampatia kitabu kidogo kinachomuhusu dada yake, lakini pepa nyingi sana zilikuwa tayari zishachanwa. Usiku alijaribu kuchora kwa penseli na akapata ujumbe fulani hivi. Alipiga namba aliyoipata mule na asubuhi akakutana naye katika mgahawa fulani hivi kando kidogo na eneo lile. Alikuwa ni mpiga picha anaitwa Niki. Niki alifahamiana sana na Cindy na alisema kuwa kabla ya tukio dada yake alikuwa anafuatilia masuala fulani vinyeti mno na ya kiutawala zaidi.
hasa mambo ya madawa ya kulevya na utekaji wa watoto na mabinti ambao walikuwa wanapotea kila siku. Nick anasema atampatia picha zote alizokuwa nazo siku nyingine. Champion alimshukuru sana, lakini aliiba flash ya mpiga picha bila mwenyewe kujua. Yule mpiga picha alipoondoka pale na kuingia kwenye gari yake tu, hapo hapo mlipuko ukatokea na kumuua pale pale, huku ukijeruhi baadhi ya watu. Champion akili yake ilihama na kujikuta inarudi vitani na milipuko ile. Aliporudi kutazama, anakutana uso kwa uso na yule mwanamke ambaye alimuona hata hospitalini siku ile. Haraka sana akaanza kumfuatilia, ila alipozama kwenye gari tu, huku nyuma watu wakaanza kumshambulia Champion. Walimuua askari aliyekuwepo eneo lile na Champion alitumia bastola za yule askari kuweza kujibu mashambulizi na kuua baadhi yao. Ameenda kukutana na jamaa yake Manli na kumwelezea kuhusu tatuu ya ajabu aliyoiona. Hata ile sura ya yule binti pia haikumpotea katika macho yake. Wameweka flash kwenye PC na kutazama aliyokuwepo ndani yake. Katika kufuatilia kuna jambo akagundua, na Manli akamwelezea eneo fulani hivi ambalo lilikuwa limeonekana katika ile video. Kafika pale ilikuwa ni club. Kila mmoja yuko busy na kula raha zake, ila alikuja kwa ajili ya mtu mmoja tu. Alimtengeneza na kumbeba dokumenti zote alizokuwa nazo za muhimu. Asubuhi baada ya kuzipitia, misheni yao ikawa ni kuelekea katika mji wa matajiri huko Lavis Villa. Upande wa pili, Santo Carlos pamoja na kikundi maalum cha maaskari wako tayari kuingia katika misheni ya kuangusha wasambaza madawa haramu. Kabla ya misheni akasali kwa niaba ya wenzie wote. Muda mchache baadaye timu imevamia mtaani na kutekeleza misheni yao bila kumwonea mtu yoyote yule huruma. Huko Villa Champion amefika na document na lengo lake lilikuwa ni kujua mzizi wa hayo yote. Akiwa pale alipokelewa na binti mmoja hivi, lakini kulikuwa na mpambe aliyekuwa akitoa taarifa na zilimfikia Zoya. Zoya aliwaamuru wamalize wao wenyewe na hataki usumbufu, maana na jambo la muhimu sana analishughulikia, huku akiweza kuwatazama kutokea juu. Champion akiwa pale anamwona binti fulani hivi ambaye aliambiwa ni rafiki wa dada yake. Kabla hata hajareact, mlinzi akachukua kamba na kumkaba, lakini Champion aliweza kupambana na kuwachoropoka pale. Aliwafuatilia vilivyo na akakutana na kundi la vijana wa Kijapani wakiwa wanasimamia kila kitu pale. Upande wa pili, operation ilizidi kuwa ya moto sana. Sasa moja kati ya vijana wa Santo anavamia mission ya watu na kuua moja kati ya jambazi, huku akifuatia kwa ukaribu sana swala lile. Anakuja Santo, lakini badala ya kumuua jambazi akamuua askari mwenzie na kuacha Yakuza kwamba wako huru kuondoka. Baada ya pale akapiga simu kwa Zoya na kuongelea kuhusu malipo fulani hivi, kisha akapiga simu kwa bosi mkuu. Walielezewa kwamba kuna Marekani fulani ambaye ni changamoto sana kwao na anawafuatilia kwa ukaribu mno. Yule kijana wa night club wakati huo amesimama mbele ya bosi wake anangoja hukumu kwa kuruhusu zile dokumenti muhimu sana kuweza kupotea kwenye mikono yake. Bosi bila kusita akamuua pale pale. Huku Champion bado ni pagumu sana kwake. Anavamiwa na vijana mahiri, lengo ni kumuondoa kabisa, lakini aliweza kuwaangusha kwa muda mfupi sana, tena kwa briefcase yake na ujasiri wake tu. Mara Carlos na Santos wamefika na kumweka chini ya ulinzi, huku akitishia kumpiga risasi asipowapa briefcase. Amekuja Catalina kafika pale kwa muda mwafaka kabisa na kuzuia jambo lile. Champion amepeleka katika chumba alichoona watu wamehifadhiwa, lakini amefika pale hapakuwa na kitu chochote kile kwa sababu walikuwa tayari washaondoshwa zamani mno. Champion anakabidhi briefcase, lakini kabla ya hapo alilikagua kwanza. Aliangalia baadhi ya vitu ambavyo viko mule ndani na aliomba amfuatilie kijana yule ambaye anaitwa Lima. Lakini pia alikuwa na mashaka sana na Santo na Carlos. Champion akatoa wazo la kuweza kuwafuatilia kina Carlos, lakini pia alimtaka Catalina aende akamtazame Cindy hospitalini. Huko hospitalini Catalina amefika muda mwafaka kabisa, maana ilikuwa kidogo tu Zoya aweze kumuua kabisa pale hospitalini, lakini anajikuta yeye ndo anapoteza maisha mbele yake. Huku Champion ameingia kwenye mission asiyoagizwa kabisa, huku lengo lake likiwa ni kuokoa maisha ya watoto na mabinti wengi eneo lile, pia kuweza kumkamata mhusika wa kile ambacho kiliweza kumkuta dada yake. Anajaribu kuwasiliana na Manli, lakini aliambiwa kwamba itakuwa ni kama vile kuvunja sheria, maana hakuna chochote ambacho wao walikuwa wamejua kama taarifa hapo mwanzo, lakini hakujali lolote lile la kuweza kuingilia kati na kufanya kile ambacho kinaweza kuwezekana. Alikutana na vikwazo vingi sana na alipambana navyo vyote, lakini pia aliweza kusafisha njia vizuri kabisa. Mbele yake anakutana na Santo na anaweza kupambana naye na kukabiliana naye vilivyo kabisa. Anakuja Carlos kupambana naye pia, japo hakuwa faster kama alivyokuwa Champion. Yakuza boss pia amezama ndani, yani wote wakawa wanapambana, ikawa ni mtu tatu ndani ya track moja. Haikuwa rahisi hata kidogo, na aliweza kuwaangusha mmoja baada ya mwingine, akianza na Carlos, Santo na kumaliza na boss mwenyewe. Santo kabla ya kufa alimpatia funguo ya eneo ambalo kuna ushahidi mzito wa mambo mengi machafu ambayo aliweza kuyafanya. Boss wa Yakuza amejisogeza, akamiminiwa risasi za kutosha sana na Champis. Baada ya pale, wale vibaraka na wahusika wote walikamatwa na kupelekwa rumande. Kisha watu wote walioshikiliwa, hasa watoto, waliweza kuokolewa. Cindy alipona, lakini bado alihitaji tiba mbadala, maana ana uvimbe ndani kwa ndani. Chimpas akapata ofa kutoka katika ubalozi wa Marekani kuwa kijana wao wa siri na ataitwa Falcon. Mzigo unaishia hapo. Ni Queen of Recap, till next time. Ciao.